Msanii wa Bongofleva nchini Tanzania Rozaree amefungiwa miezi 6 na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kutojihusisha na sanaa kutokana na video ya wimbo wa Vitamin U aliyoshirikishwa na Timmy Tdat, msanii kutoka nchini Kenya. Kaimu katibu mtendaji BASATA Onesmo Kayanda amesema sambamba na hilo pia msanii huyo amepigwa faini ya shilingi milioni 2 kwa makosa ya kwenda kufanya kazi nchi za nje bila kibali. Na huyo hapa Onesmo Kayanda anafunguka.
Sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa, kazi yetu ni kukuza na kusimamia sanaa kwa ujumla. Lakini kwa ishu zilivyo na changamoto za sanaa, wapo wasanii ambao wamekuwa wakitoa kazi chafu, na hizi kazi mara nyingi huwa tunazifuatilia na kuzifanyia upembuzi yakinifu na kupata adhabu zinazostahili kwa wanaozitoa hizi kazi za sanaa. Na kazi yetu mara nyingine ni kuhakikisha kwamba kazi ya sanaa haifiki kwa mlaji bila kupita BASATA. Sasa wasanii wengi wanafanya kosa la kutoa kazi zao bila kupita Baraza la Sanaa Taifa. Kwa hiyo mmoja wa wasanii ambao tumekutana nao katika swala la kutoa kazi ambazo hazina ithibati ya Baraza la Sanaa Taifa ni msanii wetu huyu anaitwa Rozaree Robert Uwole. Huyu amekuwa akitoa miziki ambayo ni michafu, na kwa bahati mbaya mziki wa mwisho aliotoa ni mziki wa Vitamin U. Vitamin U ni mziki ambao yeye ameshirikishwa na mwanamuziki wa nchini Kenya, na mwanamuziki yule anaitwa Timmy Tdat. Sasa katika nyakati tofauti, sisi kama Baraza la Sanaa Taifa tumekuwa tukijipambanua kwa ajili ya kuweka maadili ya Watanzania vizuri, hasa katika sanaa. Lakini vile vile tunaona wasanii wengi wana changamoto ya kutoa kazi ambazo zina maadili, na yeye akiwemo. Kwa hiyo tulijaribu kumfuatilia na akaonekana katika media tofauti akielezea kwamba alichofanya yeye hajutia, naona ni ubunifu. Sasa sisi tukaona ubunifu huu umefikia mahali fulani ambapo sasa unaenda kuharibu maadili ya nchi. Kwa hiyo Baraza la Sanaa Taifa kwa vikao tofauti, kikao cha mwisho kilikuwa tarehe 6, tumeweza kumuita na kumsikiliza, lakini tumetoa adhabu kwake, na adhabu tumeitoa katika mazingira yafuatayo. Moja, tumemfungia kufanya kazi za sanaa kwa miezi 6. Na mbili, tumempa adhabu ya milioni 2 kwa makosa mawili tofauti. La kwanza ni kosa ambalo ni la kinidhamu kwa kuvunja maadili kwa mujibu wa sheria yetu ya Baraza la Sanaa Taifa na kanuni zake, kile kifungu cha 25 tumesema kwa ishu ya maadili yeye tunamfungia, tunampa adhabu ya milioni 1. Lakini cha pili, msanii yeyote kabla hajaondoka nje ya nchi kwenda kufanya kazi ya sanaa, nasisitiza kwenda kufanya kazi ya sanaa, lazima awe na kibali kutoka Baraza la Sanaa Taifa. Kibali ni rahisi kukipata, unaleta maombi yako na mkataba wako, basi tukishatambua kinachoendelea, unalipia shilingi 50,000, tunakupa kibali, unaondoka kwenda kufanya kazi yako. Sasa katika miziki yake tofauti ambayo amekuwa akifanya nje ya nchi, amekuwa na tabia kuondoka bila kuaga Baraza la Sanaa Taifa. Kwa sababu hata hii alifanyia nchini Kenya bila kuaga, nayo hiyo tumemchaji milioni 1. Kwa hiyo kwa makosa yote hayo mawili, milioni 1 na kosa ya kumfungia kufanya kazi za sanaa kwa muda wa miezi 6.
Ambao wanaenda kufanya featuring nje na wasanii wengine. Je, ni kweli wote wanapita kupata kibali?
Sio wote tunalijua, na jitihada zetu kama Baraza la Sanaa Taifa ni kuendeleza kuwapa elimu ya kuwakumbusha umuhimu wa kujifunza kuaga wanapoondoka kwenda kufanya kazi nje ya nchi, sababu kuna mazingira ambayo tunatamani tupate takwimu kwa mwaka ni wasanii wangapi waliotoka kwenda kufanya kazi nje ya nchi na katika maeneo gani na wamepata changamoto gani. Je, mikataba yao kwa mujibu wa kanuni na sheria za Baraza la Sanaa Taifa. Baraza la Sanaa Taifa sisi ndio watungaji wa mikataba hiyo, na tunatamani tuifahamu ili kabla hata migogoro tuweze kushauri.
Sasa hamuoni kama BASATA mtaendelea kulaumiwa kwamba mnasubiriki kuchukua hatua baada ya msanii kukosea? Yaani kwamba mnajua kabisa kuna watu wanaenda kufanya featuring na wasanii wengine nje, hawajapita kwenu kuaga, lakini napokuta labda kama hivi mmemkuta Rozaree na kosa kama hilo, sasa ndo mnaunganisha humo humo.
Wakati ni tabia ya wasanii ili kuweza kukomesha hivi vitendo. Kwa nini msubiri mpaka makosa yatokee ndio muweze kuchukua hatua?
Ya kimsingi huwa tusubiri makosa yatokee. Tunafanya kazi na mamlaka zingine za serikali. Mfano viwanja vya ndege, anapokuwa msanii anataka kutoka, kama anaenda kwa shughuli ya sanaa, wakati mwingine wanamhoji, wakimhoji basi wanamrudisha. Akibahatika kupita pengine bila kuonyesha kitambulisho au kuonyesha kwamba ni mtu wa sanaa au anaenda kufanya kazi gani, basi tunakuwa hatuna namna, anakuwa amepita. Lakini nia yetu ni kuwaelimisha wasanii waage kabla hawajaondoka kwenda kufanya kazi nyingine nje ya nchi, ili sisi tuwe na takwimu zinazojieleza kwamba wamefanya kazi katika maeneo gani, na tunatafuta hata jinsia, wasanii wangapi wamehusika katika wa kike, wa kiume.
Subscribe MCL Digital.